Ni ruhusa ambayo imetoka kwa bosi, ambao nimemshirikisha akaniambia haina shida kwa sababu ni riski fanya.
Okay.
Karibu nakula.
Asante.
Karibu, njoo njoo tukae bwana. Wewe ni shabiki mkubwa wa bonge la dada.
Nilikuwa najibu swali kwanza.
Ndio.
Una chochote ambacho unaweza kumuuliza bonge la dada?
Mi cha kumuuliza kipo. Cha kwanza nampongeza.
Shukrani.
Unajua najua na familia, anapambana kwa sababu ya familia. Yo, yani amefanya poa sana. Kwanza amefanya madansa wa kike waendelee kujulikana Tanzania nzima.
Okay.
Alafu mimi nataka nimuulize swali kidogo tu. Mimi kama shabiki yake, unajua kuna staili moja anaicheza hivi ya kucheza hii na kuzunguka mkono hivi, bonge la dada. Yaani kwa nini wamecheza sana Wakongo, wamecheza style hizo lakini hawajawahi kujulikana sana? Kwa nini yeye amefanya hiyo, amefanya ajulikane, afu kila sehemu unapoenda bonge la dada, yani mpaka mtoto mdogo anajua bonge la dada, ana mtoto mdogo pia naye anajifunza kucheza.
Bonge la dada.
Labda atupe siri ya urembo, amefanya nini mpaka amefanya hivyo.
Umemuelewa vizuri eh? Huyu ndio aitwa Bwana Luka Manyama na nyama yake leo hapa tunaigonga hapa eh?
Nimemuelewa sana. Ni hatari.
Tujibie.
Labda niseme nahisi nikujibu pia. Ila ngoja nimjibu pia na yeye. Ni wakati wa Mungu niseme. Nilikuwa na yani ikiwa tayari ni kwamba hii ni nafasi yako Queen, wewe utatoka kama bonge la dada. Hii nafasi yako mtu fulani utatoka kama mtu fulani. Ni tayari nafasi yako ambayo Mungu kaiweka, haijalishi utafanya nini. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo ningeenda pale mbele ningefanya fanya hivi. Nikaondoka hivyo bonge la dada. Unaona? Na sio kwamba eti mimi ndo noma, japokuwa yeye mimi ndo noma. Kwenye hiyo style mimi najiona mimi noma kwa sababu naipenda, naiweza, mimi najiona mimi ni noma kwa upande wangu. Yeah. Kwa ni wakati tu. Hakuna siri yoyote, yani hakuna sijui nisemaje, hakuna chochote cha ziada. Ziada kusema ni wakati wa Mungu. Yeah.
Mimi nimemwelewa.
Umemuelewa eh? Okay. Una swali lingine la kumuuliza bonge la dada?
Swali lingine nadhani mimi sina cha kumuuliza kingine.
Wewe ni mtu wa misosi. Una swali lolote kuhusiana na misosi ambayo unaweza kumuuliza?
Upande wa chakula bwana, mimi kazi yangu ni ya chakula. Najulikana nyama safi, mchoma nyama bisho najulikana hivyo. Ya, lakini nadhani hata nyama anachoma, yani mchoma nyama msafi Tanzania nzima utampata mimi tu basi.
Choma mabisho. Hatari.
Alafu unajua nyama, najua yuko anakula nyama hapo. Lakini nahisi nyama naijua kama nyama yangu iko poa au haiko poa.
Iko poa sana.
Iko poa sana.
Sana.
Alafu vipi wewe? Najua ni mwanamke, najua mwanamke lazima pia nyumbani apike. Unaona? Lazima akija mama, akija baba, hauwezi kumpeleka hotelini, lazima umpikie, anahitaji ale chakula cha mtoto wake. Unapendea kupika chakula gani ambacho unajua ukipika kinakuwa poa sana?
Jamani. Mimi
Hauna pika maji.
nachemsha maji. Hapana, kusema kweli mimi naweza kupika vyakula vingi.
Ndio.
Naweza kupika vyakula vingi, naweza kuchoma nyama kama hivi, japokuwa sio sana kama wewe kiboko.
Ndio.
Naweza kupika hivi ndizi, yani na wali, ugali, lakini chakula ambacho nakipenda sana kukipika, napenda kupika ugali. Ugali na nyama au ugali na nini, lakini napenda na vyakula vingi kuvipika naviweza. So hivi vya nini sijui chakula sijui kinailiki, sijui yani mimi napenda kupika vyakula hivyo vya Mbeya niseme.
Tunaongelea asili yetu Tanzania, sisi asili yetu maana
Mimi naomba niongeze hapa. Queen, chakula gani ni noma? Yaani noma yeye mwenyewe anajua kabisa mimi nikipika hichi noma kabisa.
Hapa sasa natakiwa muulize mtu labda ambaye naishi naye.
Okay.
Ila mimi napenda kupika vyakula tofauti. Kama hivi nikiona chakula tofauti kama hivi, kesho nitaenda kujaribu hivi kuchoma nyama kwenye foil. Nitakuonyesheni. Kwa hiyo mimi napenda kupika tu vyakula vingi. Ila kusema chakula noma, nitakwambia chakula ambacho napenda kupika. Mimi napenda kupika ugali, nyama na mlenda.
Uliko umemuelewa?
Nimemwelewa, ameongea kitu kimoja pale. Unajua mimi ni mpenzi sana wa kula ugali. Unajua mimi ni mtu wa kanda ya ziwa.
Usiku.
Napenda ya Msukuma, napenda kula ugali. Yaani I wish one day nije kwako nipikie ugali nione kweli ugali wako huo ni ugali kweli au ugali uji. Kuna ugali uji na ugali kweli bwana.
Wasukuma kwa ugali. Okay, sawa. Ni kitu kizuri. Tuko na Luka Manyama, kaa mwanangu. Uko na bwana, uko na bibi bonge la dada.
Bonge la dada.
Kwa hiyo tupige story, usikilize story pia. Tayari mafanikio tumeanza kuyaona, si ndio? Nini kikubwa ambacho tumekifanya kupitia hichi ambacho kimetokea ndani ya mwaka huu? Tumejenga, tumenunua gari.
Tumerudi shule, tumesoma tena, tumewasomesha wadogo. Hebu tuambie kwa urefu kidogo, kwa yule ambaye anawishi kuwa kama wewe, ajifunze kupitia kama wewe pia.
Kusema ule ukweli, bado sijafanya chochote kwa sababu sitaki kukurupuka. Yaani sitaki nikurupuke kwamba hizi hela nazozichukua nizirushie huku nizirushie huku, hapana. Bado sijatulia. Nataka nifanye, hata kama ikitokea nafanya vitu vyangu nifanye kwa utulivu. Yaani bado sijatulia. Labda niseme nilichokifanya ambacho hakuna yani.
Vile vile tu kama zamani.
Labda yani kilichobadilika tu ni kwamba babangu halali njaa, wadogo zangu hawalali njaa, babangu ana simu ya kuwasiliana na mimi. Yaani kilichobadilika ni kwamba na uhakika wa kumsaidia. Wa kusaidia, niseme mzee, wazee wangu, kwa sababu mimi sina baba mmoja. Yaani niseme tu kilichobadilika sasa hivi ni kwamba nina uhakika. Muda wote mzee wangu akinipigia ana shida ambayo mimi natakiwa kuhusika, natimiza. Vipo vingi ambavyo nitavifanya, lakini kwa sasa hivi bado. Watu wananiambia sijui unatakiwa ununue gari. Wana comment sijui nunua gari. Jamani, gari sio kama unaenda kununua 50,000.
Watu wanajua sasa hivi pashio utapiga milioni, milioni 2, milioni 3 huko.
Yaani hata kama ni hivyo, gari sio kama gari unanunua hivyo, kwa sababu unajua Mungu kanibariki kipindi ambacho natakiwa kutimiza vitu vingi ambavyo sikuvitimiza nyuma. Unanielewa? Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza kwamba sasa hivi na miaka 20 na ngapi, alafu babangu hapokei hela ambayo mimi natamani kumpa. Mimi natamani kumpa baba hela ambayo anaweza akarekebisha nyumba akafanya hiki. Kwa Mungu kanikuta kipindi ambacho natamani, yani kipindi ambacho nilikuwa natamani kuyafanya yale ambayo nilikuwa natamani kuyafanya. Kwa hata sasa hivi ambavyo ninacho nakiwekeza sana kwenye kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya. Japo kwa vipo vingi ambavyo nitavifanya, ndio maana nazidi kuomba nguvu, uwezo, akili na uvumilivu kwa Mungu ili niendelee kuvifanya ambavyo sasa natakiwa kuvifanya vya kwangu vile. Lakini nitavifanya.
Okay. Ngoja nile nyama mimi. Queen bana ya Luka minyama.
Nyama ya Luka.
Nyama ya mbuzi, nyama ya mbuzi.
Mbuzi. Muda umeenda? Au pilipili?
Saa mbili. Saa mbili.
Okay, sawa. Tumalizie malizie, si ndio? Unawishi nini baada ya Bonge la Dada? Nyimbo itaenda, umaarufu utabaki, ku maintain kwenye umaarufu wetu. Bongo imekuwa ni sehemu ambayo unapata umaarufu kwa haraka zaidi pindi ambapo nyota yako inapong'aa, lakini kuendeleza ule umaarufu kuna kazi ya ziada ambayo unatakiwa ufanye. Tumeplan kufanya nini na nini ili tubaki pale ambapo tupo?
Vya kuvifanya viko vingi. Hata huko nyuma sio kama nilikuwa sina plan ya kufanya chochote. Nilikuwa na plan ya kufanya vitu vingi, lakini Mungu kanionyesha sehemu nyingine tofauti. Unaelewa? Kwa ambavyo nimeviplani kuvifanya viko vingi, na kilichobaki ni kwamba namuomba Mungu hivyo ambavyo nimeviplani vikawa vikubwa zaidi ya hiki.
Vipi?
Unaelewa? Viko vingi tu. Viko vingi tu vya kibinadamu. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, naishi kwenye mipango.
Okay.
Naishi kwenye mipango. Vitu viko vingi tu ambavyo nimeviplani. Mungu azidi kunipa nguvu, afya. Yeah.
Madansa wengi wa zamani lawama zao nyingi, mabosi zao ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwa maana ya wasanii walikuwa watengenezee maisha mazuri. Ukiwauliza maisha mazuri ni nini ambacho mlikuwa mnataka mfanyiwe, wakanasema at least tuwe tuna mikataba. Kwenye ndani ya hiyo mikataba kuwepo na bima ya afya, niwe na access ya kipindi ninapokuwa nimezidiwa au nimeumwa sina hela, nina uwezo wa kwenda pale. Kani FC tumeshakula mkataba au tunafanya kishikaji?
Sio nafanya familia. Kwa sababu mkataba ujue unavyochukua mkataba kuna mawili. Huenda kama umejiokoa umejifunga. Kwa bosi katupa nafasi ya kufanya kazi kifamilia, hajatupa mkataba.
Okay. Na unaridhika, umeridhika kufanya kazi bila mkataba.
Yeah. Kwa sababu ni familia, unajua familia haihitaji mikataba. Yaani sasa tunakaa ndani baba mama, afu nikupe mkataba kuniita mimi baba au mama.
Si kazi.
Hamna, sisi tunafanya familia. Kama itajaliwa mikataba
Unajua kuna baadhi ya familia baba anamlipa mama.
au wazungu sasa.
Okay.
Wazungu sasa, lakini kwa sisi tunafanya familia tu. Kama itahitajika mikataba huko mbele tutapeana, lakini kwa sasa hivi tangu nimeanza mpaka hapa huu mwaka wa 3 kama sikosei. Hasa 3 wa 4. Nafanya kazi kifamilia.
Okay. Queen, wewe msanii gani ambao unawishi kufanya naye kazi? Upige naye kwenye ufanye naye video, maybe challenge ya kukabidhi goma lake moja ulipeleke mjini, kwa ambao hujawahi kufanya naye. Yupi ambao unawishi kufanya naye kazi? Najua Mbosso as usual unapenda kufanya naye kazi kwa sababu ni boss wako na ni mtu ambaye mnaelewana vizuri sana.
Yeah.
Okay. Sijakuona kwa Marioo kwa kipindi hichi au kwa kipindi cha nyuma kidogo. Sijakuona kwa Alikiba pia. Sijakuona kwa nani? Kwa Jux pia kwa Jux sijakuona pia.
Hapana.
Katika watatu yupi ambaye unawishi kufanya naye kazi?
Sema kweli, kwa sababu ni watu ambao sijawahi kufanya nao kazi. Yaani sijawahi kufanya nao kazi, sijawahi kuwasiliana nao. Kwa hiyo hata ikitokea nafasi kwao kwa wote, nitafanya kwa wote.
Okay.
Yeah. Lakini hujawahi kuniona huko nyuma au hata sasa hivi, kwa sababu ni watu ambao sijawahi kuwa kwenye mzunguko wao. Si unajua madansa, kuna madansa hawa wataitana kwa hawa, kuna madansa ambao wanaitana kwa chini, kuna madansa ambao wanaitana huko. Kwa mimi sikuwa kwenye mzunguko ule, ndio maana hata hujawahi kuniona niko kwenye kazi ya Marioo wala Jux wala nani ule mtaji. Yeah.
Mi nakujua kidogo. Nashukuru Mungu nipo kwenye cycle ya wasanii, dancers, directors.
Yeah.
Umeshawahi kudate na moja kati ya madansa ambao zamani walikuwa wanafanya vizuri sana? Sijui sasa hivi bado tupo au hatupo. Okay. Tupe experience ya kudate na dansa mwenzako. Nini kigumu na nini ni kirahisi zaidi?
Kudenti na dansa, ugumu sio mkubwa sana. Ugumu labda ni pale ambapo ujue mwanamke kiuhalisia, mwanamke hajaishi na, yani hata kama mimi ni dansa na wewe ni dansa, lakini mimi natamani uwe unafanya na kazi nyingine, natamani hata kuna labda mwanamke sana najua mwanamume ni dansa, lakini mimi natamani hata uache hata dance ufanye kazi nyingine. Kwa hiyo huo ndio unakuwa ugumu. Alafu ukija kuangalia sasa huyo mwanaume ambaye ni dansa naye anataka atimize ndoto zake kwenye dance. Huo ndio unakuwa ugumu. Na urahisi ni mkubwa kwa sababu unaweza ukasafiri, mwanaume wako anajua umeenda kudance, anajua umeenda kufanya kazi ambayo yeye mwenyewe anaijua. Yaani kuna kwa hakuna changamoto yoyote. Unaweza ukaenda kufanya kazi ukarudi usiku, yani sijui nikwambieje, kunakuwa hakuna changamoto yoyote kwenye urahisi. Ila kwenye ugumu, ugumu ndio huo hapo.
Okay.
Kwamba unatamani labda mwanaume wako afanye kazi nyingine au unatamani mwanaume wako awe hivi, alafu ukija kuangalia yeye sasa, yeye naye kumbe yupo kwenye ndoto yake ya kuwa dansa mkubwa. Hiyo ndio inakuwa changamoto. Kwa unakuta madansa hivi, madansa wa kike na wakidate na madansa wa kiume unakuta hawadumu. Yeah.
Okay.
Yes.
Noma sana. Umeshawahi kudate na mtu out of dancing au kwenye kiwanda cha burudani? Wewe ni mwanamke, si ndio? Unacheza, 90% ya klipu zako zinaonyesha maungo yako ya mwili, na mashabiki wengi wa Queen wanampendea vile ambavyo anajiachia body yake nini. Ushawahi kudate na mtu ambaye yuko out of hiyo kiwanda cha burudani?
Yeah.
Alikuwa anawezaje kulinda ile, wanasemaje? Unajua wanaume sisi tuna wivu sana. Mwanamke wangu akionyesha viungo vya mwili nini, alafu vile anavyosifiwa viungo vyake, kuna namna ambavyo anakuwa mkali nini.
Yeah.
Wakati tuna date na huyo jamaa alivumilia yote hayo? Na kama alivumilia alikuwa anakwambia nini? Unajua tunataka tu experience. Unajua madada zetu wanatamani kuwa kama wewe.
Kusema kweli alikuwa hawezi kuvumilia kila kitu. Lakini alikuwa ni mtu ambaye siwezi nikakukataza kufanya kazi yako, ila jitahidi kwenye kazi yako uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Na sio kama ni mtu ambaye alikuwa anakataza kufanya kazi yangu au labda kunikataza kuvaa kitu fulani, alikuwa hawezi. Ila mimi sasa, kwa sababu mimi nikiwa kwenye mahusiano nakuwa namheshimu huyo mtu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nikavipunguza kwa sababu nikaona sio mtu ambaye yuko kwenye mstari wangu, sio dancer, sio mwimbaji, sio nani. Kwa hiyo kuna vitu baadhi mimi nikawa nimevipunguza. Yeah. Kwa sababu niseme kwa sababu yake. Kwa hiyo kwenye swala la wivu, wivu ndio alikuwa nao vizuri sana. Lakini sasa inafika muda, ile ndo kazi yangu. Yeah, ile ndo kazi yangu. Alafu kuna muda mwanaume sio kama unapata kila siku. Naweza nikakuomba kitu ukawa hauna, hapo kwenye kazi yangu kikawa kipo. Unaelewa?
Kwa hiyo bora tu nikafanye kazi yangu, nivae hivi ambavyo natakiwa kuvaa ili niingize hela. Kwa sijui nisemaje. Wivu nilimaliza kwenye swala la wivu. Wivu alikuwa nao mwingi tu. Kuna vitu vingine kama nizuia nisifanye.
Sitaki ucheze.
Sasa sitaki ucheze. Mimi kucheza alikuwa anaruhusu wewe cheza, lakini
Kwa nini usicheze ukavaa nguo vizuri ukajiheshimu?
kwenye swala mavazi hiyo ilikuwa changamoto sana kwa sababu sasa nakumbuka ilitoka ile nyimbo gani? Ilikuwa kuna ikanitakiwa nicheze na mtandio. Alafu sasa yeye akawa hataki. Kwa hiyo ikabidi nikamwambia bwana, subiri kwanza. Nitakiwa nicheze kama nyimbo inavyotaka kuchezewa. Sasa nikacheza kuna afu nimevaa sijui jeans, sijui nimevaa sijui nini, inakuwa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo bora niende kwenye uhalisia. Japo kwa hivyo tulikuwa tunagombana, lakini dakika ya mwisho mimi ni kazi yangu.
Ukabidi umpige chini kwa sababu hakuelewi.
No, sikumpiga chini. Nipige chini kwa sababu eti kanikataza kuvaa hivi? Hapana. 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 Alikuwa anaelewa, yani sawa atafoka, lakini baadaye atambia sema clip yako imeenda, lakini hongera, ila mavazi utakuja kuua mtu.
Kwa tuko naye mpaka sasa hivi.
Hivyo eh.
Tuko naye mpaka sasa hivi.
Sasa hivi hapana, siko naye.
Tumekuwa tunataka vitu vipya.
Hamna, sasa hivi siko naye. Hapo hata kuachana naye nimeachana naye kabla hata mimi kuwa bonge la dada.
Okay. Kwa wakati unatoka nyumbani unaenda kucheza bonge la dada ulikuwa single.
Yeah, nilikuwa single.
Lakini sasa hivi nafasi zimechukuliwa.
Bado niko single.
Luka Manyama, Luka Manyama, Luka Manyama. Noma sana.
Bado niko single.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.